Naam, karibu kwenye makala ya Askari wa Lugha hapa YouTube. Kama ndio mwanzo umefungua ukatazama, nasema shukran jazilan kuwa mmoja wa wale ambao wana subscribe. Bonyeza kitufe cha nyekundu pale, alafu hakikisha kwamba unakuwa mmoja ambao wanatazama kila wakati ambapo naachia, bofya alama ya kengele. Napokea maswali kwenye makala haya ya Askari wa Lugha, na huyu Kimani ni mmoja wa wale ambao wamenitumia maswali.
Oya, vipi askari wa lugha Laban Shaban, mi naitwa Kimani na leo kwa hisani yako tu naomba unitafsirie kitu ama unipe maana ya kitu. Kuna msemo fulani, sijui ni msemo, ni methali, ni tanakari ya sauti, ni nini, yani nimeona imeandikwa kwa matatu pale Uswahilini na ilikuwa inaenda hivi eh? Akunyimaye mbaazi kakuepushia mashuzi eh? Akunyimaye nini? Mbaazi kakuepushia nini? Psst, psst. Senye mzae, nielezee tu hii maana ya hii kitu juu ni kama ya kuchoma mtu. Psst, psst. Aku psst, psst.
Asante sana Kimani. Hilo swali ninaweza kueleza kwa ufupi na kwa lugha rahisi kabisa. Ambaye amekunyima maharagwe basi amekupunguzia kujamba, ashakum, kuachia hewa. Waulize mtaani wanasema kushuta. Amekunyima maharage basi hutakuwa una shuta shuta. Akunyimaye mbaazi kakupunguzia mashuzi. Yule ambaye anafaa kuambiwa methali hii ni yule ambaye anateta kwamba fulani hajamfanyia kitu. Anaambiwa amekunyima mbaazi, basi utakuwa unashuta shuta, au sio? Ni ya kumponza kwamba kama hajakupa mbaazi, ina maana amekuepushia balaa fulani. Sawa sawa. Naweza kutumia methali nyingine, amnyimaye punda adesi kampunguzia mashuzi. Punda anajulikana sana, akiachia shuzi hapa kilomita 10 mnasikia, sio? Alafu ndo balaa hiyo, kama basi ndo mtu ndo hivyo, inakupunguzia aibu. Hawasemi mtu ati nani kashuta, ati ni mimi, amna, ni nani huyo? Kila mtu anakataa, sio? Kwa hivyo atakupunguzia aibu, matatizo fulani. Kwa hivyo unaambiwa kwamba usipopata kitu fulani, basi pengine huyu kakupunguzia balaa fulani, sio? Kama mtu fulani ameshakunyoa, ameshukua jela, mtu fulani akanyolewa, amekupunguzia taabu za kuchana chana nywele, au sio? Na kama mpenzi pia amekukataa, mtu akukataa anakwambia, unamwambia akukatae basi kabisa, amekupunguzia huzuni, simanzi ya kuachana. Haya basi, ndo hivyo hii leo kwenye makala ya Askari wa Lugha. Hakikisha una subscribe kuwa mmoja ambao wana support channel hii ya Laban Shaban. Hadi siku nyingine, mimi ni Laban Shaban, wassalam.